Nam, Rais Donald Trump ameongeza tena ukosoaji wake dhidi ya hatua za Israel nchini Lebanon wakati wa mazungumzo yake na waandishi wa habari katika mkutano wa G7 unaofanyika Evry-les-Bains huko Ufaransa. Rais Trump amesema hafurahishwi na jinsi Israel inavyoshughulikia swala la Lebanon. Mkataba kati ya Marekani na Iran unaolenga kumaliza vita vya Mashariki ya Kati unatarajiwa kusainiwa katika hoteli ya Bürgenstock iliyoko mlima ya Uswisi siku ya Ijumaa. Taarifa zaidi na Victor Kenani.
Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa mataifa yenye uchumi mkubwa wa G7 kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihitaji kuwa na uwajibikaji zaidi. Bwana Trump alisema watu wengi sana wameuawa nchini Lebanon.
Israel's fighting Hezbollah too long.
Israel imekuwa ikipambana na Hezbollah kwa muda mrefu sana na watu wengi mno wanauawa. Na si lazima ubomoe jengo la ghorofa kila mara unapomtafuta mtu fulani, kwa sababu kuna watu wengi katika majengo hayo ya ghorofa na si wote ni wanachama wa Hezbollah. Hilo naweza kukuambia. Na nilishauri Israel kuiachia Syria ishughulike na Hezbollah, kwa sababu kusema kweli, nadhani wangefanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi.
Because to be honest with you, I think they do a better job of doing it.
Alisema kuwa ameieleza Israel kuwa hakufurahishwa na hatua yake ya kuishambulia Beirut saa chache kabla ya Iran na Marekani kutia saini makubaliano ya kumaliza vita vyao. Hata hivyo, Bwana Trump alisisitiza kuwa bado ana uhusiano mzuri sana na Bwana Netanyahu.
No, I'm not happy with the way Israel has handled.
Sasa sifurahishwi na jinsi Israel imeendesha mambo yake na Lebanon pamoja na Hezbollah. Walipaswa kuwa wamekamilisha kazi hii haraka zaidi. Inaendelea tu bila mwisho, na hilo linapotokea linaweka taswira hasi kwenye makubaliano makubwa, na hayo ni makubaliano na Iran. Kwa hiyo unaponiuliza kuhusu bibi, tuna uhusiano mzuri sana.
Relationship.
Mapigano kati ya Israel na kundi la Lebanon linaloungwa mkono na Iran Hezbollah yameendelea licha ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Iran na Marekani. Jeshi la Israel linasema lilifanya mashambulizi dhidi ya watu waliowataja kuwa magaidi waliokaribia wanajeshi wake kusini mwa Lebanon na kuua watu wanne. Hezbollah ilisema ilirusha makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya majeshi ya Israel kujibu mashambulizi hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kumaliza vita nchini Lebanon ndilo suala muhimu zaidi katika makubaliano na Marekani. Abbas Araghchi pia alionya kuwa shambulio lolote la Israel dhidi ya Lebanon au kuendelea kuwepo kwa majeshi ya Israel katika eneo la Lebanon ni ukiukaji wa makubaliano na Marekani. Jumatatu usiku, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari kwamba majeshi yake hayatajiondoa kusini mwa Lebanon na yataendelea kuwa na uhuru wa kufanya operesheni dhidi ya tishio lolote kwa usalama wa Israel.
Kuhusu Lebanon, tumeunda eneo la kujikinga, eneo salama, na tutabaki huko kwa muda wowote utakaohitajika. Iran ilitaka tuondoke huko, lakini hilo halikutokea. Mnajua kwa nini halikutokea miongoni mwa sababu nyingine? Ni kwa sababu nilisimama imara sana. Na ninaamini marafiki wetu wa Marekani wanaheshimu azma hii, msimamo huu na uvumilivu huu. Tunabaki huko kwa sababu tunahitaji kulinda wakazi wa kaskazini.
Rais Trump amesema kuwa Iran haitakuwa na silaha ya nyuklia kamwe chini ya makubaliano mapya. Akizungumza katika mkutano huo wa G7 nchini Ufaransa, Trump pia alisema makubaliano na Iran yalikuwa yanaingia katika hatua ya pili, lakini hakutoa maelezo zaidi. Baada ya tangazo hilo, bei ya mafuta imeendelea kushuka kutokana na matumaini kwamba makubaliano ya Marekani na Iran yatawezesha kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Bei ya mafuta ghafi ya Brent, ambayo ni kipimo kikuu duniani, sasa imeshuka chini ya dola 80 kwa pipa kwa mara ya kwanza tangu mwanzoni mwa mwezi Machi na kufikia dola 79 na senti 90. Makubaliano ya amani kati ya Marekani na Iran yanatarajiwa kutiwa saini katika hoteli ya Bürgenstock nchini Uswizi siku ya Ijumaa. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko ni kwa shirika la Human Rights Watch limelaani serikali ya kijeshi ya Niger kwa kumvua uraia wa Niger kiongozi wa upinzani aliye uhamishoni Mariam Jibrin, likielezea uamuzi huo kama ishara ya hivi karibuni ya kuongezeka kwa ukandamizaji wa wapinzani wa kisiasa chini ya utawala wa viongozi wa kijeshi nchini humo. Amri hiyo iliyotiwa saini wiki iliyopita na kiongozi wa jeshi la Niger Jenerali Abdourahamane Tchiani ilimvua kwa muda uraia wa Niger kiongozi huo upinzani anayejulikana kwa jina la Meira.
Alituhumiwa kwa makosa mbalimbali yakiwemo kusambaza taarifa zinazoweza kuvuruga utulivu wa umma, kuwachochea wananchi kuasi na kushirikiana na mamlaka ya kigeni. Peter Mwangangi na maelezo zaidi.
Shirika hilo limesema kuwa tuhuma hizo zinaonekana kuhusiana na ukosoaji wake wa wazi dhidi ya watawala wa kijeshi na wito wake wa kurejeshwa kwa utawala wa kikatiba. Jibrin ni kiongozi wa chama cha upinzani kiitwacho Alliance of Sahel Democrats. Anaishi uhamishoni nchini Ubelgiji na amekuwa mmoja wa sauti mashuhuri zaidi zinazopinga utawala wa kijeshi nchini Niger. Mara kwa mara ametoa wito wa kuachiliwa kwa rais wa zamani Mohamed Bazoum ambaye amekuwa akizuiliwa tangu mapinduzi ya kijeshi yalipotokea, na pia amesisitiza kurejeshwa kwa utawala wa kidemokrasia. Shirika hilo la haki za kibinadamu limesema kuwa uamuzi wa jeshi unaweza kumfanya Jibrin kuwa mtu asiye na uraia wa nchi yoyote ikiwa utaendelea kutekelezwa. Limeeleza kuwa uraia haupaswi kutumiwa kama chombo cha kuwaadhibu wapinzani wa kisiasa. Aidha, limetoa wito kwa mamlaka husika kufuta hatua hiyo na kuheshimu haki za uhuru wa kujieleza na ushiriki wa kisiasa. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwa na ongezeko la vikwazo dhidi ya shughuli za kisiasa, uhuru wa vyombo vya habari na haki za kiraia nchini Niger tangu jeshi lilipochukua madaraka. Kwa mujibu wa mashirika ya ndani na ya kimataifa ya haki za kibinadamu, wanasiasa wa upinzani, waandishi wa habari na wanaharakati wa asasi za kiraia wamekamatwa na kutishiwa maisha. Niger ni mojawapo ya mataifa matatu ya ukanda wa Sahel pamoja na Mali na Burkina Faso yanayoongozwa na tawala za kijeshi baada ya mapinduzi yaliyotokea katika miaka ya hivi karibuni. Nchi hizo tatu zimejitenga na washirika wao wa jadi wa Magharibi na pia zimejiondoa katika jumuiya ya kikanda ya Afrika Magharibi ya ECOWAS. Badala yake zimeunda muungano mpya unaojulikana kama Alliance of Sahel States unaolenga kuimarisha ushirikiano wa kiusalama kati yao.
Nam, asante Peter Mwangangi. Tovuti yetu ya BBC News Swahili pia ina taarifa mbalimbali. Msikilizaji, unaweza ukapita hapa ukasoma, ikiwemo hii hapa: Trump amefanya nini tofauti na Obama kuhusu Iran? Makala imewekwa hapo saa 5 zilizopita. Lakini Trump huyu huyu amekosoa mwenendo wa Netanyahu nchini Lebanon. Taarifa hii pia inapatikana katika tovuti yetu. Siasa za Afrika zinavyojengwa kihuni. Taarifa hiyo pia unaweza ukaisoma katika tovuti yetu. Unazifahamu changamoto kuhusu mkataba wa Iran na Marekani, pia imeandikwa hapa katika tovuti yetu. Lakini kwa nini tarehe ya mazishi ya Al-Khamenei imetangazwa sasa? Masuala ya kombe la dunia ambayo linaendelea kote duniani ni kwamba kwa nini mechi za kombe la dunia zinachelewa kuanza, unaweza ukasoma hapa. Lakini ratiba, msimamo, matokeo, ukitaka kuyafuatilia na kuyafahamu zaidi unaweza ukasoma hapo. Lakini jinsi FIFA inavyovuna mabilioni ya dola katika kila kombe la dunia, taarifa pia inapatikana katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Asante pia msikilizaji, umetuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, na nikukumbushe pia.